Tutamalizia hili somo alafu tutaendelea mbele. Kuna hili somo ambalo tulikuwa nalo lilikuwa linasema hivi: mfumo na vielelezo vya maombi. Mfumo na vielelezo vya maombi. Leo itakuwa part 2. Part 2. Alafu tutamaliza leo hilo, alafu tutaona what next. Mfumo na vielelezo. Mnaweza kumbuka?
Yes.
Last tulivyo ndio tulikuwa tunajifunza tu kumaliza hiyo section, mfumo na vielelezo vya maombi. Leo tutafanya iwe part 2. Leo tutafanya iwe part 2. Sijui kama wewe unaweza pata kwenye uliandika, sijui tuliachia wapi. Aha.
Tulikuwa kwa hiyo Ephesians 6:18.
6:18. Kuna mahali panasemaje?
Nasema hakuna mahali kuna maagizo ya kuacha kuomba.
Kuna kitu kama hicho. Yes.
Huwezi kuomba vya kutosha. Matokeo ya kuomba ni kuomba zaidi.
Ya kabisa hicho. Aha.
Mfumo na vielelezo.
Aha. So, tuliona Biblia imejaa maombi, si ndio? So hakuna mahali hakuna maagizo ya kuacha kuomba, si ndio? Tuliachia mahali kama hapo.
Yeah.
Yeah. So ni mfumo na vielelezo vya maombi. So tunaangalia vielelezo, tuliona kupiga magoti, kuinua mikono, kulia, kupasa sauti ni vielelezo pia tunaona ni mapa ambayo yanafanyika katika maombi. So tuliishia tukisema kwamba hakuna mahali kwamba kuna maagizo ya kuacha kuomba. Huwezi kuomba vya kutosha, kwa sababu matokeo ya maombi ni kuomba zaidi. Si tulisema hivyo?
Oh yes.
Matokeo ya kuomba ni kuomba zaidi. So kutoka katika kielelezo cha Yesu ni vizuri kujifunza kwa nini Yesu alikuwa na maisha ya maombi. Glory to God.
Amen.
Ni vizuri kujifunza kutoka katika kielelezo cha Yesu, ni vizuri kujifunza kwa nini Yesu alikuwa na maisha ya maombi. Ni vizuri kujifunza. Ni vizuri kujifunza kwa nini Yesu alikuwa na maisha ya maombi. Ni kwa nini Yesu alikuwa na maisha ya maombi? Ni kwa nini Yesu alikuwa na maisha ya maombi? Tutasoma Mathayo 28:18 to 20. Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Nataka tuangazie maneno ya Yesu katika Injili ya Mathayo. Maneno ya Yesu katika Injili ya Mathayo 28:18 hadi 20. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Glory to God.
Amen.
So Yesu anatoa utaratibu wa kuishi kwetu sisi waamini. Yesu anatoa utaratibu wa kuishi kwetu sisi waamini. Kufanya wanafunzi maana yake ni kuwafunza watu katika matumikio fulani. Particular practice. Kufanya wanafunzi maana yake ni kuwafunza watu katika matumikio fulani. Kuna kitu unakuwa unawafundisha. Kufanya wanafunzi maana yake ni kuwafunza watu katika matumikio fulani. Particular practice ama particular practice. So unapotumia neno kufanya
Kuwafunza.
nimesema kuwafunza watu,
Wafunza.
kufanya wanafunzi manake ni kuwafunza watu katika matumikio fulani, particular practice. Kuna matumikio fulani. Kuwafunza wanafunzi maana kuna kitu unawafundisha, kuna chambo, kuna aina ya mfumo fulani wanafaa wafundishwe. Glory to God.
Amen. Amen.
Kuna practice fulani wanafundishwa. So ni vizuri kuna hili anapotumia neno kufanya wanafunzi, manake ni maalum kwenda kufanya wanafunzi ama kufanya wanafunzi, manake ni kitu maalum, ni katika mfumo huu, ni mahususi kuhusu huduma ya Yesu. Maana kumbuka, amewatuma enendeni kote ulimwenguni. So kuna kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. So anaposema kufanya wanafunzi, manake ni yani ni kitu wanakuwa maalum, wanatengwa. Haleluya! Ni katika mfumo huu, maanake ni mahususi kuhusu huduma ya Yesu. Maana kama amewatuma, manake wanafaa wafanywe wafananie Kristo, wafanye wafit katika huduma yake, waendeleze kazi ya Yesu duniani. Glory to God. So kuwafanya wanafunzi manake wanatengwa wawe maalum kwa ajili ya kazi fulani. Glory to Jesus. So ni vizuri kukumbuka kwamba sura nyingi katika vitabu vya Injili vinahusu huduma ya Yesu. Ni vizuri kukumbuka kwamba sura nyingi ama chapter nyingi katika vitabu vya Injili zinahusu huduma ya Yesu. So vitabu vya Injili vimeongelea sana kuhusu huduma ya Yesu Kristo hapa duniani. Vitabu vya Injili vimezungumzia kuhusu huduma ya Yesu kwa wingi mno. Ukisoma vitabu vya Injili utaona huduma ya Yesu kwa wasi akiwa katika mwili. Kwa hiyo ukiwa mfuasi wa Yesu kutakuwa yani, kukuwa mfuasi wa Yesu manake hautakuwa mfuasi wa Yesu katika useremala wake, bali inabidi iwe katika huduma yake. Kama wewe ni mfuasi wa Yesu, basi hautakuwa mfuasi wa Yesu katika useremala. Maana tunaona kwamba alifanya kazi ya useremala. Sasa hautakuwa mfuasi wa Yesu katika kazi ya useremala, bali utakuwa mfuasi wa Yesu katika huduma yake. Maana vitabu vya Injili vimejaa huduma ya Yesu Kristo. So mfuasi wa Yesu manake utakuwa mfuasi wa Yesu katika huduma yake. Glory to God. Katika huduma yake kwa Mungu. So hakuna mfuasi au mwanafunzi wa Yesu ambaye hafanyi kazi katika huduma ya Injili. Hakuna mfuasi au mwanafunzi wa Yesu ambaye hafanyi kazi katika huduma ya Injili. Huwezi ukajiita mfuasi wa Yesu wakati ambapo haufanyi kazi ya Injili, wakati ambapo haudumiki. Kuwa mfuasi wa Yesu manake unatumika, unatembea katika huduma yake, unafanya kazi ya Injili. Hakuna mfuasi au mwanafunzi wa Yesu ambaye hafanyi kazi katika huduma ya Injili. Kwa hiyo ukiwa mfuasi wa Yesu, maana yake unajifunza katika huduma ya Yesu na unamfuata. Ukiwa mfuasi wa Yesu, manake unajifunza katika huduma yake na unamfuata. Unajifunza katika huduma yake na unamfuata. Huyo ndiyo mwanafunzi wa Yesu Kristo, ndiye mfuasi wake. Unajifunza katika huduma yake na unafuata nyayo, unafuata vielelezo katika yeye. Yeye anakuwa ni kielelezo chako. Tunaona pia kwamba sehemu ya msingi sana katika huduma ya Yesu ilikuwa mfumo wake wa maombi. Haleluya. Tumeona kwenye vitabu vya Injili kwamba sehemu ya msingi sana katika huduma ya Yesu ilikuwa ni mfumo wake wa maombi. Mfumo wake wa maombi. Kwa hivyo kama wanafunzi wa Yesu hatujifunzi tu kumsikia akizungumza, pia tunaangalia muundo na mfumo wake. Yaani nasema kama wanafunzi wa Yesu hatujifunzi tu kumsikia akizungumza, bali pia tunaangalia muundo na mfumo wake. Muundo na mfumo wake.
Nilipokuwa naendelea kujifunza Biblia, mwalimu akasema hivi, wakati unajifunza kwa mwalimu ni vizuri pia kujifunza namna anavyotackle maandiko. Ndio sababu tunapojifunza nyaraka, tunaangalia vile nyaraka walikuwa wananukuu maandiko ya Agano la Kale wakifundisha watu wa kizazi chao. Haleluya. Mpaka uangalia namna walikuwa wanapangilia, namna ambavyo walikuwa wanaandika, namna ambavyo walikuwa wanaenda kwenye vitabu vya Agano la Kale wanachukua. Glory to God. Mambo ambayo hawakuchukua tunaacha hivyo hivyo. Glory to Jesus. Tunajua leo watu wanaenda kwa vitabu vya Agano la Kale wanachukua vitu ambavyo hata Yesu mwenyewe hakutaja, wanafunzi hawakutaja. Alafu inakuwa ni mzigo mkubwa kwa kanisa. Glory to God. So tunajifunza huduma yake kwamba ilikuwa ya namna gani. Haleluya. Tunajifunza huduma ya Yesu kwamba ilikuwa ya namna gani. Ni mifano gani aliyoiongoza au bado anatuongoza tuike na kuifuata? Ni mifano gani? Ni mifano gani ambayo aliongoza au bado anatuongoza tuike na kuifuata? Ni mifano gani ambayo tunaiona Yesu ameongoza kwa wanafunzi wake? Na ama leo pia tunaweza tukasema kwamba anatuongoza ili tupate kuika na kuweza kuifuata. Maana hivyo ndivyo ambavyo tunafaa tujifunze. Hivyo ndivyo tunahitaji kujifunza. So sikia, tunaangalia mkaso wa mafundisho yake, tunaangalia mkaso wa mafundisho yake, tunaangalia mkaso, ni wapi amekasia, ni wapi ameweka mkaso, ni wapi ameweka mkaso. So tunaangalia mkaso wa mafundisho yake, alafu tunaangalia mambo ambayo hakusisitiza na mambo ambayo alisisitiza. Tunaangalia mkaso wa mafundisho yake, tunaangalia mambo ambayo hakusisitiza na mambo ambayo alisisitiza. Maana kuna mambo hakusisitiza na kuna mambo ambayo alisisitiza. Kuna mambo ambayo aliwekea mkaso na kuna mambo ambayo hakuwekea mkaso. Glory to God. Tunaangalia pia mambo aliyoyakataa au kuyakubali kwa usemi wake. Tunapojifunza kuhusu huduma ya Yesu kama kielelezo ama mfumo wa kufuata. So tunaangalia mambo aliyoyakataa au kuyakubali kwa usemi wake. Maana kuna mambo aliyakataa na kuna mambo aliyakubali. Aliyakubali. Sikia. Pia tunaweza kuona mfano na kujifunza kwake. Tunaweza tukaona mfano na kujifunza kwake kwamba Yesu alipofanya miujiza fulani aliwataka wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote. Si ni kweli? Hilo ni la kujifunza kwake pia. Kuna wakati Kristo amefanya miujiza lakini anaambia wanafunzi kwamba msiambie mtu. Hiyo mnyamazie kwanza. So tunaweza kuona mfano na kujifunza kwake pia kwamba Yesu alipofanya miujiza fulani aliwataka wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote. Tunaweza kuona mfano na kujifunza kwake. Yesu alipofanya miujiza fulani aliwataka wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote. Aliwataka wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote. Na mfano ni pale mlimani. Maono ambayo ilitokea kule mlimani, walimuona Eliya na Musa, akasema wasimwambie mtu yeyote. Hiyo tunaelewa.
Wakati wanaona wanafunzi wake wanaona wale ambao alikuwa amewachagua wakaona maono Musa na Eliya, lakini mwisho wa siku Yesu aliwaambia msiambie mtu. Haleluya. Kile mmeona hapa utulie kwanza. Glory to God.
Hallelujah.
Tunaona Yesu alipofufuka alifungua fahamu zao ili wapate kuelewa maandiko. Ndipo wakatazama nyuma na kutafsiri miujiza katika nuru ya dhabihu yake ya ukombozi. Maana Yesu baada ya kufufuka aliwafungua fahamu ili wapate kuelewa maandiko. Sasa kuanzia hapo walianza kutafsiri maandiko sawasawa na nuru ambayo imeonekana katika ufufuo wake. Alipofufuka aliwafungua fahamu zao ili wapate kuelewa maandiko. Ndipo sasa wakatazama nyuma na kutafsiri miujiza katika nuru ya dhabihu yake ya ukombozi. Arudia, alipofufuka aliwafungua fahamu zao ili wapate kuelewa maandiko. Ndipo wakatazama nyuma na kutafsiri miujiza katika nuru ya dhabihu yake ya ukombozi. Maana miujiza ambayo Kristo amekuwa akifanya nyuma, mama ambaye aliwakataza wasiseme. So alipofufuka akawafungua fahamu zao waelewe maandiko. Sasa walianza kutafsiri zile miujiza, kutafsiri mambo yale katika nuru ya dhabihu yake ya ukombozi. So alipofufuka aliwafungua fahamu zao ili wapate kuelewa maandiko, ndipo wakatazama nyuma na kufasiri miujiza katika nuru ya dhabihu yake ya ukombozi. Kwa hiyo hawakuwa wakishiriki msisimuko tu. Hawakuwa wakishiriki msisimuko tu. Walikuwa wakiona ni ishara ya msisitizo fulani wa Mungu na ujumbe wa Mungu ambao ni ufufuo. So Yesu wakati ambapo hawa walikuwa wanashiriki miujiza, Yesu akifanya ishara, maajabu, haikuwa tu ni kama msisimuko kwao. Walikuwa wakiona kwamba ni ishara ya msisitizo fulani wa Mungu na ujumbe wa Mungu ambao ni ufufuo. Maana mambo mengi ambayo Kristo alikuwa anafanya, kama for example mambo ya divai kule, wakati divai imeisha kule Kana, Yesu kile ambacho alikuwa anafanya, anazungumzia divai mpya, maana yake kile ambacho atatoa katika ufufuo wake. So wakaanza kutafsiri katika nuru ya Kristo. Kumbe so Yesu alipokuwa anafanya mambo haya haikuwa tu ni mbwembwe na kufurahisha watu. Ulikuwa ni ujumbe kwa kile ambacho alikuwa atafanya katika ufufuo wake. Haleluya.
Amen.
So kuna namna wanafunzi wanavyofundishwa. Wanafunzi hawafurahishwi ama kusisimushwa kama kila mtu anavyosisimuka kwa sababu wamefunzwa. Kuna namna wanafunzi wanafundishwa. Kuna namna wanafunzi wanafaa wafundishwe. Kuna namna wanafunzi wanafundishwa au wanafaa wafundishwe. Haleluya. So wanafunzi hawafurahishwi ama kusisimushwa. Wanafunzi hawafurahishwi ama kusisimushwa kama kila mtu anavyosisimuka kwa sababu wamefunzwa. Jua kuna kusisimuka. Kuna watu wanakuwa kwenye msisimuko tu. Lengo la wanafunzi si kuwasisimua. Haleluya.
Amen.
Lengo la wanafunzi, mara kumbuka, hawa ni watu maalum, unawafundisha mafundisho maalum ambayo yana makusudi fulani. Glory to God.
Hallelujah.
Luke chapter 10 17 mpaka 21. Luke chapter 10 17 21. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Verse 18 akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaka nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Verse 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo, ona vile anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu. So anaposema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, huo ndio ufufuo. Hapo maana kwenye ufufuo, kumbuka Yesu akiongea mambo haya hajafufuka, si ndio? Alikuwa hajakufa, alikuwa hajafufuka. Sasa anaposema so majina inaandikwa wakati gani mbinguni? Wakati wa ufufuo. Sasa anaposema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, huo ndio nini? Ufufuo wenyewe. Sasa maana yake anawatazamisha kwa kile ambacho alikuwa atafanya. Glory to God. Anawatazamisha kwa kile ambacho alikuwa atakifanya, ili majina, baada ya kuamini hicho, majina yao yanaandikwa wapi? Mbinguni. Glory to God. Kwa maneno mengine, kuna njia sahihi na isiyo sahihi ya kuwasilisha muujiza au miujiza. Kwa maneno mengine, kuna njia sahihi na isiyo sahihi ya kuwasilisha miujiza au muujiza. Kuna njia sahihi na isiyo sahihi ya kuwasilisha miujiza au muujiza. Mfano, kuna njia ambayo mwanafunzi atazungumza kuhusu miujiza ya Yesu na miujiza itatokea katika huduma yake mwenyewe, tofauti na vile asiye mwanafunzi atafanya. Mtu ambaye ni mwanafunzi, kuna vile ambavyo atazungumza kuhusu miujiza ya Yesu na miujiza itatokea katika huduma yake. Kuna njia ambayo mwanafunzi atazungumza kuhusu miujiza ya Yesu na miujiza itatokea katika huduma yake mwenyewe, tofauti na vile asiye mwanafunzi atafanya. Kumbuka Yesu anasema mwende, enendeni kote. Anasema mwende mfanye nini? Wanafunzi. So kuna tofauti ya mwanafunzi na asiye mwanafunzi. Mwanafunzi ni yule ambaye amefunzwa kuhusu huduma ya nani? Ya Kristo. Kuhusu Kristo. So tunaweza tukasema kwamba kwa maneno mengine miujiza ni sehemu ya fundisho la Kristo. Haleluya.
Amen.
Miujiza ni sehemu ya fundisho la Kristo. Maana miujiza ilitokea katika huduma yake. Matthew 8:16-17. Matthew 8:16-17. Matthew 8:16-17. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Verse 17. Ili timie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Sasa tunaweza tukaona nini hapa?
Ukimtazama Mathayo, maana Mathayo anakuja kuandika jambo hili. Haleluya.
Amen, amen.
Mathayo ametazama nyuma
Yeah.
kwa kile Kristo amefanya, kwa miujiza ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen, amen.
So baada ya ufufuo wa Kristo, maana Mathayo anaandika barua hii baada ya kuwa Kristo amefufuka. Haleluya.
Amen, amen.
So baada ya ufufuo wa Yesu, Mathayo anafasiri miujiza na uponyaji wa Yesu akisema kuwa Yesu alifanya hivyo kwa sababu ya dhabihu yake kwa ajili ya dhambi. Haleluya. So miujiza ya Yesu Kristo ilikuwa inatasamisha kitu. Yesu akiwa katika mwili alipokuwa anafanya miujiza, alikuwa anatasamisha kitu. Haleluya. Ndio sababu kuna mara mingi Yesu anafanya miujiza, kuna mmoja akamwambia usitende dhambi tena. Haleluya. Nenda lakini usitende dhambi. So muujiza umefanyika. So muujiza ambao ameufanya anatasamisha kwa kila ambacho alikuwa atafanya. Glory to God. So Mathayo anatazama nyuma kwenye miujiza ya Yesu Kristo baada ya ufufuo wa Yesu, alafu anafasiri miujiza na uponyaji wa Yesu akisema kuwa Yesu alifanya hivyo kwa sababu ya dhabihu yake kwa ajili ya dhambi. Baada ya ufufuo wa Yesu, Mathayo anafasiri kwamba miujiza ambayo Kristo alifanya na uponyaji aliyoufanya, Mathayo anasema kwamba Yesu alifanya hivyo kwa sababu ya dhabihu yake kwa ajili ya dhambi. Sasa alikuwa anawatazamisha watu katika ufufuo wake kwamba ni katika ufufuo watu wataponywa, watu watasamehewa. Glory to God.
Amen, amen.
So mwanafunzi aliyefunzwa namna hiyo hana budi kufuata mtindo huo huo. Mwanafunzi aliyefunzwa namna hiyo hana budi kufuata mtindo huo huo. So kumbuka, kuna miujiza Kristo hakutaka isemwe. Haleluya. Kuna mambo hakutaka waseme kabla hajafufuka. So baada ya Kristo kufufuka, aliwaamini wanafunzi wake kuwasilisha na kuandika miujiza yake katika namna sahihi ipasavyo katika nuru ya Injili. Kuna kitu nataka uone hapa. Yesu alipofufuka, anapoacha wanafunzi wake, aliwaamini hao wanafunzi 12 kwamba tunamtoa mmoja, walikuwa 11, sio? Yeah. Aliwaamini kwamba watawasilisha na kuandika miujiza yake katika namna sahihi ipasavyo katika nuru ya Injili. Aliwaamini kwamba watawasilisha na kuandika miujiza yake katika namna sahihi ipasavyo katika nuru ya Injili. Katika nuru ya Injili. Tujaribu kuandika mbio mbio kidogo. Aliwaamini kwamba watawasilisha na kuandika miujiza yake katika namna sahihi ipasavyo katika nuru ya Injili. Na ndio sababu wanapoandika tayari wana ufunuo. Haleluya. Wanaelewa ni nini wanaandika. Unajua ni vibaya sana kufanya miujiza alafu mtu akuja kuandika nyuma yako kitu ambacho hukumaanisha. So ni mwanafunzi peke yake ambaye hataandika katika nuru. Haleluya. Mtu ambaye si mwanafunzi ni kama ambavyo hapa kanisani kwetu wale ambao ni wanafunzi, hata akisimama akianza kuelezea neno la Mungu utajua ni mwanafunzi. Yule ambaye ni wa hapa, lakini tunajua hapa kuna wanafunzi na pia si wanafunzi hawapo, si ndio?
Yeah.
Yaani ni saa moja moja ili tu kuna wanafunzi na wasio wanafunzi. Asiye mwanafunzi akianza kuelezea maandiko utaona ako nje ya muktadha, ako nje ya topic. Haleluya.
Amen, amen.
Kuonyesha yeye si mwanafunzi.
Hebu niambie sasa, wewe vile unafundisha maji, alafu kuna mwanafunzi wako na anayekusikiliza tu, anakuja kanisani, ni mshirika lakini si mwanafunzi. Sasa hawa watu wawili wakianza kuwasilisha, unakuta mmoja anawasilisha sura ambayo si yako na kuna yule ambaye anawasilisha sura kamili yako. Haleluya. So Yesu aliwaamini hao wanafunzi wake 12 kwamba watawasilisha exactly. So baada, maana alikuwa anawakataza kabla ya kufuka. Alipofuka akajua kwamba watawasilisha vizuri katika nuru ya Injili. Haleluya. Matendo ya Mitume 1:3. Vinasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Unaona, wale aliowadhihirishia nafsi yake. So baada ya Yesu kufufuka, kuna watu ambao aliwaaminia. Haleluya. Kuna watu ambao alikaa nao hapa kwa hapa.
Amen, amen.
So aliwachagua watekeleze kazi hiyo. Glory to God.
Hallelujah.
Pia ukisoma Luke chapter 24:48, nanyi ndinyi nivyo nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Ndivyo? Sijui kama limeandikwa hivyo. Luke 24:48.
Anasema nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Niyo eh? Nanyi ndinyi mashahidi ya mambo.
Haya.
So tunaona kuna watu ambao Yesu before apae, before apotee kwenye macho ya damu na nyama, kuna watu ambao alikuwa amewaaminia. Nanyi ndinyi mashahidi ya mambo. So kuna mambo gani? Mambo ambayo waliona, si ndio? Mambo ambayo walishuhudia, mambo ambayo walikuweko pale, mambo ambayo walijifunza kwake. Nyinyi ni mashahidi. Glory to God. So msikuje kutafsiri miujiza yangu tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemaanisha. Glory to God. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi, witness. Maana mtasema, mtaongea kile ambacho kimetoka kwangu, kile ambacho mmekiona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna njia ambayo wanafunzi wanafundishwa. Kuna njia ambayo wanafunzi wanafundishwa. Kuna kielelezo na muundo au mtindo huo lazima ukubaliane na Injili. Kuna kielelezo na muundo au mtindo huo lazima ukubaliane na Injili. Kuna kielelezo na muundo huo au na muundo au mtindo huo lazima ukubaliane na Injili. Huo muundo au mtindo huo lazima ukubaliane na Injili. Maana kuna watu wamejifunza tofauti. Wanavyofanya vitu unaona ni out of Biblia kabisa. Haleluya. Si sawa na kile ambacho hata Kristo alifanya. Wanashinda hao wamekopi wapi? Unajua pia mtu tu kukopi kitu inakuanga shida. Unajua kuna mtu ukiambiwa tukopi map ya Afrika, atakopi tofauti na kuna yule atakopi exactly map ya Afrika. Kuna mtu hapo ukiweka map ya Kenya tukopi, kuna yule anakopi kukopi exactly, na kuna mwingine mpaka unashinda wewe ulikuwa unaangalia na macho ina yapi, ulikuwa umetazama wapi? So ni lazima iwe katika huu mtindo, huu muundo na mtindo huu. So lazima ukubaliane na Injili. Kwa maneno mengine, wakati muujiza unaelekeza watu kwako, huo hauko tena katika nuru ya Injili. Wakati muujiza unaelekeza watu wa kuabudu, watu wa kutambue wewe, jina lako lijulikane, unahitaji fame, basi hiyo haiko tena katika nuru ya Injili. Kwa maneno mengine, wakati muujiza unaelekeza watu kwako, huo hauko tena katika nuru ya Injili. Na hii ni mashahidi tu, mnaona haya mambo yanafanyika. Mtu anafanya kamuujiza kamoja, anataka atangaze dunia mzima. Kwa nini anatafuta? Haleluya. Kuna kitu moja Yesu amewafundisha wanafunzi kwamba miujiza ni part of, si ndio?
So mkifanya muujiza, msifanye muujiza, yani msishangae. Kwa wanafunzi wa Yesu muujiza ni kitu cha kawaida. Haleluya. So Yesu akiwafundisha, anawafundisha wakijua kwamba muujiza, kuponya, kufufua. Si Petro alifufua Dorcas? Kitu cha kawaida. Petro hakujipiga kifua, hakusema mnajua, mnaona mtume ametembea hapa, mnaona kazi nimeifanya. So wanafunzi wa Yesu wanafundishwa kwamba miujiza ni kitu ambacho kinafuata. Haleluya. So miujiza haitangulii. Injili inatangulia, alafu miujiza inafuata, maajabu inafuata. Haleluya. So tukifanya maajabu, ishara, miujiza, tuone ni kitu cha kawaida. Haleluya. Usifanye kama muujiza mpaka unataka kila mtu ajue Kenya yote. Nini utakuwa unatafuta pale? Fame. Haleluya. Glory to God.
Hallelujah.
So ni lazima iwe katika nuru ya kasi ya ukombozi ya Kristo kama ishara yake. Ni lazima iwe katika nuru ya kasi ya ukombozi ya Kristo kama ishara yake. Ni lazima iwe katika nuru ya kasi ya ukombozi ya Kristo katika ishara yake. Sasa tukifanya miujiza, utukufu ni wake, si wetu. Anayeonekana ni Kristo. Ni lazima iwe katika nuru ya kasi ya ukombozi ya Kristo kama ishara yake. Kama ishara yake. Namaanisha nini? Yaani miujiza inaelekeza na kuashiria kazi ya ukombozi wa Kristo. Miujiza inaelekeza na kuashiria kazi ya ukombozi wa Kristo. Miujiza inaelekeza na kuashiria kazi ya ukombozi wa Kristo. So inapaswa kupaki kama kielelezo kwa muujiza wenyewe, haswa ukombozi. Miujiza inaelekeza na kuashiria kazi ya ukombozi wa Kristo. Miujiza inaelekeza na kuashiria kazi ya ukombozi wa Kristo. So inapaswa kupaki kama kielelezo, inapaswa kupaki kama kielelezo kwa muujiza wenyewe ambao ni nini? Ni ukombozi. Maana miujiza aliyokuwa anafanya Kristo ilikuwa inaelekeza kwa muujiza mkuu, kwa muujiza wenyewe ambao ni ukombozi. Haleluya.
Amen, amen.
So miujiza ikifanyika, watu wanafaa waelekezwe kwa kasi ya ukombozi. Mfano, kuna mahali unaweza ukaanza na muujiza kabla ya chochote, si ndio? For example, nimeshaisema kuna watu ambao maybe hawajakuamini, kuna watu ambao wana mioyo migumu, kuna watu ambao wamebeba ukaidi mioyoni mwao. Sasa kuna wakati mwingine unafanya nini? Unasukuma muujiza. Haleluya. Wakiona huo muujiza, lengo la huo muujiza ili wakuamini wewe, ili waone wewe ni mtu maarufu, ni ili sasa baada ya kuona muujiza uwaelekeze kwa muujiza mkuu, kasi ya ukombozi. Glory to God. So muujiza ambao utakuwa umefanya, unafaa uwafanye hao watu wakuja kuamini nini? Injili. Haleluya. Glory to God. So hii haina maana kwamba tusiongelee miujiza, bali lazima iwe katika mwanga au nuru ya Injili. Hii haina maana kwamba tusiongelee miujiza, bali lazima iwe katika mwanga au nuru ya Injili. Miujiza si dhambi, wala kuongelea si dhambi, lakini ni lazima iwe katika mwanga au nuru ya Injili. Lazima iwe katika mwanga au nuru ya Injili. Na hivyo ndivyo Yesu aliwafundisha mitume wake. Na ndio unaona baada wanafunzi wakifanya miujiza hawajawahi jipiga kifua, hawajawahi taka sifa. Angalia Petro na alikuwa nani? Yohana na Petro na Yohana ndio walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Akaponya kiwete ambaye amekaa hapo kabisa miaka na miaka akiomba sadaka.
Uliona wakienda kanisani wameshangiliwa kweli kweli, wasema tumefanya muujiza huu. Ilikuwa kama kitu cha kawaida. Haleluya. Zaidi ya yote, aliyeponywa ndiye aliwafuata akirukaruka. Haleluya. Kwamba yu ameponywa. Haleluya. So aliyeponywa ndiye alifanya watu wajue kwamba ameponywa. Angalia Yesu anaambia jamaa anatondoa mate chini pala, alafu anapaka kipofu awaenda nao kule mto Siloamu. Alafu sasa aliyeponywa ndiye anatangaza muujiza kwamba mimi kuna jamaa tu ameniponya mimi. Haleluya. Yesu hakutembea akitangaza huo muujiza. Glory to God. Glory to Jesus. So hivyo ndivyo Yesu aliwafundisha. Kwa hiyo mfuasi au mwanafunzi anajifunza nia hiyo, anajifunza nidhamu, anajifunza jinsi anavyofanya mambo. Kwa hiyo mfuasi au mwanafunzi anajifunza nia hiyo hiyo, nia iliyo ndani ya Kristo ama iliyokuwa ndani ya Kristo. Anajifunza nidhamu. Unafaa uwe na nidhamu pia katika utendaji wa miujiza, utendaji wa mambo ya Roho. Unajifunza nidhamu, unajifunza jinsi unavyofanya mambo. So mwanafunzi anafunzwa kuwa na nia ya Kristo. Haleluya. Anajifunza kuwa na nidhamu na pia anajifunza kuwa nini? Kufanya vile anavyofanya mambo. Haleluya. Hata unapohudumu mambo ya Roho, usihudumu mambo ya Roho kwa lengo watu waone kwamba wewe umekuwa sana. Haleluya. Ati waone wewe ni wa kiroho zaidi. Glory to God. So mwanafunzi sio mtu anayekuja tu kanisani. Mwanafunzi sio mtu anayekuja tu kanisani. Mwanafunzi sio tu mtu ambaye anakuja kanisani. Yeye anakuja na lengo. Haleluya. Mwanafunzi sio tu mtu ambaye anakuja kanisani. Maana wengi wanakuja kanisani lakini sio wanafunzi. Sio wafuasi. Haleluya. So mwanafunzi sio mtu anayekuja tu kanisani. Mwanafunzi ni anayekuja kanisani pamoja na wewe. Ni mtu ambaye anakuja kanisani pamoja na wewe. Mwanafunzi ni anayekuja ama mfuasi ni anayekuja kanisani pamoja na wewe. Namaanisha nini? Sababu ya mwanafunzi kukufuata kanisani ni kwa sababu wewe pia huja kanisani. Sababu kuja kanisani mwanafunzi haachi kanisani. So sababu ya mwanafunzi kukufuata kanisani ni kwa sababu wewe pia unakuja kanisani. So mwanafunzi anakuja kanisani kwa sababu wewe pia unakuja kanisani. Mwalimu anakuwepo kanisani. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
So huwezi kuwa unaongoza kikundi alafu unaambia kikundi ni muende mkae, wewe ukujange. Wewe siku zote tu ukujange. Wewe nakwambia kaeni alafu utaniambia mlipanga nini. So mwisho wa siku hicho kikundi kitaendelea. Mwisho wa siku kinakufa, si ndio? Maana watu wanakuja kwa sababu wewe unafanya nini? Unakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Nyinyi mmekomaa, nyinyi mmekomaa, mnaweza kuja hata kama siko
Unaambia unajua nyinyi mmekomaa. Mnaweza mkakuja mpange kila kitu, mnafanya muendelee.
Na waamini.
Baada ukifanya hivyo kufuatanisha, umeua kabisa.
nawaaminia.
Hao watu wamekufa. So wanakuja kwa sababu unakuja. So wanapokuwa akija wanakuta upo huko. Haleluya. Uko katikati yao. Uko katikati yao. Ndio Yesu amekuwa hapa kwa hapa na wanafunzi wake. Mwanafunzi au mfuasi, ama mfuasi au mwanafunzi omba kwa sababu unaomba. Mwanafunzi au mfuasi anaomba kwa sababu unaomba. Mimi ni shahidi kwa sababu nina experience. Kila kilifanya nijifunze kuomba ni kwa sababu nilikuwa naona walimu wanaomba kule ambapo nililelewa. Walikuwa wanaomba, so mimi nilikuwa naomba.
Wakiomba naomba, wasipoomba basi. So kama unalea watu na uombi, utalea watu ambao waombi, si ndio? Eh?
I think hii ndio sababu huwa anasema ukienda kwa kanisa upate pastor anaimba sana, watu wengi hapo watakuwa waimbaji.
Yeah.
Sasa ni kitu yenye wanaona.
True. Yeah.
Inamaanisha huyo mchungaji akiwa ataimba sana, aombe sana na afanye kazi ya huduma sana, hao watu watafanya mambo yote kwa pamoja.
Exactly. Yes. Anakuwa kama kielelezo kwao.
Nimeona hiyo physical hiyo hiyo sasa.
Ehe. Yeah.
Nimeona watu wanapenda kuimba sana kwa sababu pastor anaweza imba 30 minutes.
Imagine. Na hata umesema hivyo na mimi nikakumbuka kuna huduma nyingine pia wanaenda crusade, alafu sasa badala ya kuhubiri ni kuimba tu. Kuimba tu. So wanaangalia mwalimu. Haleluya.
Amen.
Eh. So mwanafunzi ataangalia mwenendo wako. Kumbuka sisi ni viongozi. Hata kama ninataja mwanafunzi, kumbuka sisi ni viongozi. So wale ambao wako chini yetu, wale ambao wanatutazama, wanaangalia mwenendo wako. Haleluya. So mwanafunzi ataangalia mwenendo wako, namna unavyofaa. Oh, Mungu atusaidie hapo. Namna unavyofaa, namna unavyowasiliana, namna unavyotenda na kufuata. Mwanafunzi ataangalia mwenendo wako, namna unavyofaa, namna unavyowasiliana, namna unavyotenda na kufuata. Sasa sisi kama viongozi wa kanisa, sisi kama wazee wa kanisa, kuna watu wanatuangalia. Haleluya. Tumesema ya kwanza wanaangalia pia nini? Kufaa kwetu.
Wasiliana.
Mwanafunzi ataangalia mwenendo wako, namna unavyofaa, namna unavyowasiliana, namna unavyotenda na kufuata. Namna unavyotenda na kufuata. Sister Maggie, kanisa ambalo mchungaji ujue yani kama hujatembea makanisa bado, wewe una heri tu na maji. Kanisa ambalo pastor hajulikani kama huwa anajifunza Biblia. Yaani kanisa ambalo linajulikana kwamba pastor yeye husoma nini, lakini hana mali anajifunza.
And
Watu wanakuangaje kusoma tu Biblia? Hawana mahali pa. So unakuta wakifasiri Biblia ni tofauti kabisa, si ndio? Lakini mahali ambapo watu wanajua mchungaji wetu ni mwanafunzi pia, ni mwalimu mwanafunzi. Haleluya. Nao watajifunza, utawaona wamekuwa
wanafunzi.
wanafunzi pia. Haleluya. Wanaweka bidii katika kujifunza kwa sababu wanajua mwalimu anafanya nini? Anajifunza pia. Haleluya. So tumeona mwanafunzi ataangalia hata kufaa kwako. Haleluya. Namna unavyofaa. Sana pia Mungu anatusaidia pale kujaribu kuweka bidii. Eh?
Na nasema ni ukweli.
Eh.
Kama zile enzi msee fulani tukiangalianga sana mambo ya microchip. Sababu ulikuwa unatuonyesha video za microchip mara kwa mara.
Yeah.
Sasa nilipata simu ya smartphone, kitu ya kwanza nilisearch microchip. Na ndio video ya kwanza nilidownload kwa simu.
Yeah. True. Nakumbuka kwenye Times TV, kwa sababu mchungaji alizoea kutoweka nguo huku ndani.
Kutaka.
Sasa unakuta jamaa amevaa shati refu, ila yangu ni fupi, shati refu, alafu ameweka koti liko huku. So shati liko huku refu, koti liko huku. Hata ukweli tu ukiangalia sijamachi. Maana hii inaonyesha ndio aweke koti, shati alikuwa attack in, si ndio? Akiweka kakoti kake, so ndefu ameacha nyingi. Yaani namna tu anajiburi. Hebu niambie atasalisha watu wanakaaje? Kama yeye kwanza nakumbuka alikuwa mchungaji wa kanisa kule pande za Western. Mchungaji alikuwa hana notes.
Na iliaminika kwamba ukija na notes wewe ni wa dini. So inabidi ujikakamue, kama amekupa nafasi ufundishe, usitumie notes. Unaelewa? Na wala unakuja kwa pulpit unasema nikija hapa sikuwa na ujumbe, lakini Bwana ametondosha. Haya, tondosha ujumbe ukiwa kwa pulpit. Sawa, huna study yote. Nakumbuka mchungaji alikuwa anasema kwamba yeye hawezi enda, bali nakumbuka vizuri. Kwa sababu ati aenda kwa Biblia, anakesha usiku anatafuta ujumbe. Ah, alitoka huko. Yeye anaenda analala, Mungu anatondosha ujumbe kwa ndoto, alafu akishapata huo ujumbe ataenda kwa Biblia angalia maandiko ambayo inakubaliana na ujumbe.
Kubaliana.
Sasa jameni, huu ni mzigo, lazima tu utaomba kwa bidii wote ndoto ya ujumbe. Na tulipata wakati ule tulipata kazi ngumu sana kufundisha, si ndio Joshua?
Nakumbuka hata kuna time alikuwa anasema si unaweza si fanya hivi, fanya si ufungue mahali utafungua hapo ndio unafaa usome.
Yeah.
Hapo ndio ujumbe tu.
So unakuta tunapata kipindi kigumu. Hata mkienda kwenye nyumba ya mshirika mmoja, alafu waambiwe ufundishe, unashindwa utafundisha nini? So utaenda huna ujumbe, ukifika kwa hiyo nyumba unaona Yesu wa zile jats. Well, hapa ndio nitaanzia. Hizi ni sanamu. Ukienda kwa hiyo nyumba ukuta alikuwa na dada yake ambaye ametoka nyumbani ameweka earrings na ameshuka nywele, umeshapata ujumbe. So tuliteswa, tulionewa, haleluya. Tulikuwa wanafunzi ambao tulifuata makorokoro kweli kweli. So namna unavyofaa ina mata pia, haleluya.
Hallelujah.
Namna unavyowasiliana, wewe unawasilianaje na watu, haleluya.
Amen.
Namna unavyotenda na pia kufuata. Glory to God. Kwa hiyo sababu ya mwanafunzi kwako kuja kanisani ni kwa sababu wewe pia unaenda wapi? Kanisani. Haleluya. Sababu ya mwanafunzi wako kuja kanisani ni kwa sababu wewe pia unaenda kanisani. Kwa hiyo si tu kwa kumwalika mtu kanisani. Wewe ni mfano wa Ukristo, unatoa kielelezo cha Ukristo. Haleluya. Si tu swala la kualika mtu kanisani. Sio swala kumwalika mtu kanisani. Yaani swala tu la kumwalika mtu kanisani. Bali wewe pia ni mfano wa Ukristo, unatoa kielelezo cha Ukristo. Unatoa kielelezo cha Ukristo. Kwa Wakristo tunaenda ibadani, tukae nyumbani. Wakati wa ibada tunaenda.
Ni kweli, mfano ukialika mtu alafu utoe kama kanisa haijaisha, hata yeye lazima tu ataenda.
Oh. Wewe umeshamaliza. Na ndio sababu watu wengi walioalika watu kanisani, alafu wenyewe hawakuwa na bidii ya kukuja. Hao watu waliacha kuja.
Aliacha tu hapo.
Yaani unaalika mtu kanisani Sunday ya kwanza mnakakuja wote. Hebu angalia for example, watu ambao wamealika watu kuja kanisani alafu wenyewe wanakuja wakichelewa. Unajua hata ule ulimwalika anakuja late. So ukialika mtu kanisani wakati unakuja mapema unajitoa. So sio umemwalika wakati mtakuwa kanisani atakuwa anakuoji, anakuangalia. So akiona bidii vile unajitoa, hivyo ndivyo atakavyokuwa. Haleluya. So unakuwa kielelezo kwake. Glory to God. Hao unaalika mtu ibadani, wewe mwenyewe umepaki nyumbani. Kama kualika watu wakuje mkesha na wewe usikuje mkesha. Wakikuja wanaangalianga nani? Aliyewaalika kwa wapi? So wasipokuona wamevunjika moyo. Wanaanza kuangalia saa. Kama ni saa 5, saa 6 wanaangalia tunaweza fika nyumbani. Wanataka kama wanatembea hapa, mmoja anatokanga, mwingine ametoa, wote wameenda. Shida hawakuona aliyewaalika. Haleluya.
Amen, amen.
So lazima uwe kielelezo. Glory to God.
Hallelujah.
So mwanafunzi wako anakuona namna unavyofanya katika kanisa, anakuona ukiandika.